Tunaisubiria kwa hamu imewadia. Tarehe 12 wananchi wote tunakutana kwa Mkapa kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi. Wananchi, hii sio ya kukosa. Tujumuike kwa wingi, tuoneshe uzalendo wetu. Mwananchi toka mkoani, toka mtaani, toka Instagram, toka Facebook, toka TikTok. Twendeni kwa Mkapa tukaujaze uwanja. Ni siku ya kutambulisha kikosi. Ni siku ya kutambulisha kikosi kilichopikwa kisomi, kikosi kilichosajiliwa kwa akili. Au niwape rasharasha kidogo kikosi kipya? Niwape rasharasha? Tarehe 12 mtaujaza uwanja. Namba 1, tunaanza na goalkeeper, screen portrait, mlinzi wa ndoto. Anasimama golini kwa utulivu, akiona mpira unakuja kwa upole, karibu, lakini sio leo. Mnataka mjue ni nani? Tukutane tarehe 12. Namba 2, beki wa kulia, mheshimiwa wa ukuta, mwenye miguu ya kazi, moyo wa chuma, akikukuta karibu anasema hapa hapa hakuna njia. Mnataka mjue ni nani? Mnataka mjue ni nani? Tukutane tarehe 12. Tunapiga, tunapiga. Eti leo tuna skani. Eti leo tuna skani. Kuskani ndo kucheza. Hawafanyi mazoezi, anaskani.
Maliza adhana.
Endeleeni kuskani. Asante.
Bwana, mmemsikia Suda eh? Kwa hiyo nataka niwaage, lakini nasema huyu sasa mimi ngoja nimpe zawadi kama wana mtoto wa Simba. Wananchi, hebu nimesahau kitu kimoja. Wageni wetu ni majirani zetu, wanatoka nyuma tu hapo Tanga, wanakuja hapo kutoka nchi ya jirani zetu, si ndio? Nimeona wameanza chokochoko, wanasema sijui wao wamezoea bahari sijui nini. Waambia sisi wananchi ndio tunamiliki bahari, hatuiogopi, si ndio? Tarehe 12 tukawajazie bahari pale kwa Mkapa, itajaa eh? Tuwaoneshe kwa bahari sio inafika mpaka kwa Mkapa, alafu magoli watakayoondoka nayo watachagua wapakie meli gani kwenda nayo kwao, si ndio? Daima mbele, daima mbele. Asanteni sana wananchi.
Wetu Msumi aweze kutusalimia na tupe tumkaribishe Mzee Msumi na tupe neno la wazee, kwa sababu kuna shughuli mbili zinaendelea hapa. Tuna shughuli ya wiki ya mwananchi ambayo kilele ni tarehe ngapi? 12 pale Benjamin Mkapa. Alafu baada ya kilele cha wiki ya wananchi tuna shughuli nyingine tarehe 16. Tuna shughuli nyingine tarehe 16 dhidi ya nani? Tuna kazi na Viola tarehe 16. Na leo nimesikia maneno yao kabla sijamkaribisha mzee. Jana tumetangaza kwamba msimu huu sisi kama Yanga, msimu huu sisi kama Yanga tunakwenda na formula moja tu. Tuna shughuli nyingine tarehe 16 dhidi ya nani? Tuna kazi na Viola tarehe 16. Na leo nimesikia maneno yao kabla sijamkaribisha mzee. Jana tumetangaza kwamba msimu huu sisi kama Yanga, msimu huu sisi kama Yanga tunakwenda na formula moja tu. Tunakwenda na formula gani? Tunapiga kichwani tu, kwa sababu tumegundua wenzetu ni sugu. Mtoto sugu sasa umpigi tena sehemu za chini, unapiga. Sasa tulivyoongea hivyo hatukumtaja mtu jina, lakini isivyo kawaida kuna mtu akajishtukia akauliza, ile tuulize sisi Yanga tunapiga kichwa kipi? Si mmemsikia kwamba tumjibu tunapiga kichwa kipi? Sasa naomba leo kupitia hapa jukwaa la Zakhem nimpe majibu yake. Mko tayari? Mko tayari wananchi? Mko tayari? Sisi Yanga huwa hatulali na deni. Ukijishtukia, ukileta mbele, tunapita na wewe mazima. Tulivyosema tunapiga kichwani, tulimaanisha shughuli zote za msimu wetu, kuanzia mechi ya wiki ya wananchi kwenda kwenye ngao, Champions League mpaka kwenye ligi. Hatukummention mtu jina. Sasa wewe uliyejishtukia, ambao unataka kujua tunapiga vichwa vipi, nendeni mkamwambie wewe, Yanga wamesema watapiga vile vichwa viwili nyuma ya mgongo. Tutapiga vichwa viwili nyuma. Sasa vitafute. Akafanyaje? Tumkaribishe mzee Msumi aweze kutusalimia.
Yanga oye! Yanga oye! Hapa mimi kwa muda mchache, lakini nami nitaongea machache. Ombi langu kwenu wapenzi wanachama wa Yanga, kikubwa naomba ushirikiano miongoni mwetu. Tukishikamana, ile kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko itafanya kazi. Tukitengana tuta udhaifu. Lakini lingine niseme, najua hili ndio mlikuwa mnalihitaji. Je, mnasema basi au tuongeze kipigo? Tuanze na nani? Basi naomba tarehe 16 tukajaze uwanja. Kila mpenzi, kila mwanachama tukajaze uwanja. Na kubwa, na washukuru wakazi wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Makamu, ukiangalia kushoto kwako kumejaa, kulia kwako kumejaa, ina maana kwamba uwanja hautoshi. Sasa uwanja hapo kama hautoshi, twendeni tarehe 12 tukajaze viwanja vyote kama tulivyofanya mwaka jana. Yanga wewe!